Poa mwanangu.
Unajua tena maisha miayusha miayusha mchumba.
Kaleta miayusho kweli mchumba. Poa vipi?
Poa kama kaa.
Poa.
Oya kama kaa.
Poa fresh.
Vipi niwashe kwanza?
Ah? Poa na kiberiti.
Niwashe bwana.
Afu mbona mmeniweka sawa wanangu wakati tumekubaliana tukutane hapa?
Sasa unajua mwanangu tumekutana kati hapo na naniliu na shemeji yetu hapo. Si unajua akaanza kutupangilia ndombolo, kwa hiyo si dakika la mwisho ikabidi tuseme naye.
Shemeji yenu kwa nani?
Si kwa wewe, kwani kwa nani?
Sema mchumba kaleta dharau kweli siku ya leo. Mwako kazingua sana tena sio kitoto.
Amini.
Sisi tunatoka hapa tumekula mandete yetu rafiki yangu. Tunafikia hapo kwa bibi mkubwa wetu hapa anauza uza masambusa hapo. Tunamuelekeza bwana bibi mkubwa tuwekee masambusa, anatuwekea fresh kwenye bakuli nini, watu tunakaa tunajiandaa kukinda. Mchumba ndo anatokea from nowhere bwana yani tantalila kibao, ndombolo kibao, yani anaongea yeye tu yani. Unajua? Kafikia kwenye mbakuli kauchukua wote kakaa nao yeye rafiki yangu.
Amini.
Akaanza kukinda ile misambusa, kakinda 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 mpaka kamaliza pale pale, sisi tunaona hivi anamaliza, alafu anatokea na speech ndani yake, yani anakula kwa anaongea nini, mradi sisi tusipate cha kufanya, unajua.
Amini. Kaita dharau kishenzi, yaani mimi mwenyewe sijafurahi wala nini, wala sijapenda, si unajua.
Hizo dharau hizo bwana.
Alafu jinsi nilivyokuwa namchukulia kama shemeji yangu, alafu dakika la mwisho anakuja kuleta dharau kama zile pale. Unajua sisi tumenunua sambusa zetu kwa ajili ya kula kujifurahisha wenyewe mioyo yetu. Alafu dakika la mwisho mchumba wako atoka zake huko, alifanya tupa hai, si unajua. Kumbe dakika la mwisho mwenyewe alikuwa anataka kulimbua, si unajua. Sema dakika la mwisho sisi wenyewe tumemind, si unajua. Sema mwenyewe kwa sababu mshikaji wetu sana, wewe muelekeze. Ila katika kumuelekeza muelekeze kiutu uzima, si unajua. Usimkaripie wala usimpige. Ile muelekeze.
Unajua nini wanangu? Ude ameandaa kunipanda kichwani. Sawa? Ni mara kibao nishamkataza habari za umbea umbea, mimi sitaki. Sawa? Ude mwajide kwa vile katoka Buza, sijui mwanangu kule imemtoa Buza, sijui Uswahilini kule mwanangu ndandane ndichi kule. Kwa mambo ya kule Uswahilini analetea mpaka mimi kuna usela huko. Mimi mwanangu mipigo kama hizo sifagilii. Kila siku mwanangu mimi sikufichi, yule mnamgonga mabao. Hizo zo habari. Akikaga na wale mashoga zake pale nje wanaanza kusema, yani kuongea upumbavu pumbavu tu. Sasa ngoja nifike leo nyumbani atanieleza.
Sasa hayo mambo mengine tena mtakuwa mnajua wenyewe. Muwe mna ugomvi, muwe mna vita, mnapigana kila siku nyinyi wenyewe. Sisi tushakuelekeza hivyo demu wako kwamba amefeli, amefeli. Unaona? Hivyo yani.
Usiwaze. Hilo mimi nitalimaliza leo.
Chumba yako kafeli.
Yule shemeji yetu mwanangu. Kwa hiyo mwanangu wewe usimind wala nini, wewe chukulia.
Oh, no.
Poa, tulia hivyo. Tulia. Napita pita mchana. Siku watu wamelala sasa hivi napita pita. Tulia, nataka nasikie. Tulia hivyo hivyo. Tulia. Sikia, ondoka kimya kimya kwa watu wamelala usiku sawa? Kimya kimya. Okota viatu huko. Shika mkononi. Geuka. Wewe kimya. Yule kaji nikabua. Oya, tujichenge. Hatua.
Poa. Mimi sijakuelewa kabisa. Kwani mwanangu ulikuwa ngapi?
Walikuwa ngapi vipi sasa nawe?
Si wazee?
Hapa kuna habari za wazee mzee. Yaani inabidi hapa sisi tushukuru Mungu tu hadi sasa hivi tupo hai hapa. Yaani nimeona kitu cha ajabu. Nimeona kitu cha ajabu wanangu.
Uje mwanetu sometimes moja jua kwa kama mtu akuzingua zingua ujue, si ndio hizo bange ndio zinamchanganya.
Au sio? Nimeona mtu amevaa nguo nyeupe tupu mshikaji wangu afu ana marasta hivi yani. Yaani ipo hivyo yani ndio nilichokiona washikaji zangu. Yaani sijawahi kuona hichi kitu ndio kwanza nimeona leo yani ndio maana napata wasiwasi.
Yaani tuseme umeona mzimu. Wewe mshikaji miausho kichizi. Ujao sana mwanangu.
Amini mwanangu, unajua umetucholesha ujue.
Mwanangu tukimbiza kote kwa mtaani mwanangu afu kumbe mwana mzimu.
Ah, kwa nini nimewacholesha?
Hizo bangi.
Kwa nini nimewacholesha?
Hizo bangi mwanangu wewe umezingua bana.
Baridi, Baridi nichukulieni mimi bangi. Chukulieni hivyo hivyo. Baridi mimi nimepagawa. Haina noma.
Wewe kama vipi tuondoke bwana.
Sikia mwanangu. Sisi turudi mtaani kule mwanangu, maana huyu mama kashatuharibia simu zetu zote, tukatafute nyingine mwanangu, twende kijiweni.
Baridi mwanangu.
Oh, nangu sema mimi sijapagawa ujue.
Wewe
Hizo naelekeza ujue.
Hizo lesi bana.
Haya, mimi naelekeza ujue. Na mimi nitoe hii hapa sasa. Nyinyi nendeni maskani. Ni hapa hapa. Mimi naelekeza, mimi nachukulia chikeni, unachukulia chikeni eh. Mimi nimeona kitu kimevaa nguo nyeupe, mirasta hadi. Ah wewe, unipeleke maskani sasa hivi. Wewe. Nipeleke kidogo. Zamani babu aliniambia kabisa yani leo utakuwa unaona vitu vya ajabu ajabu yani vitu ambavyo vinataka kukuzuru unaviona. Jina hilo. Na kweli. Nayaona. Waache waende tena kwa maskani. Janga nataka maskani afu unarudi tena kwa huko. Chizi huko. Hata hivi viatu vyenyewe sivai. Leo kavaa viatu afu kajichomesha. Hatua zikawa ndogo. Ah, hivi vitu kumbe vipo kweli. Hivi viumbe kumbe vipo kweli. Maskari au naota au ndio hii bangi wanavyosema washikaji zangu kwamba eti bangi sasa hivi zinanipanda. Lakini sasa askari kabisa. Ah, itakuwa mibange. Mibange. Kwa rafiki zangu wanasema kweli. Cha wapi hiki? Kweli. Kweli hizi ndete. Ndete.
Afande. Hivi huyu hajiamini nini?
Anavuta bangi mchana kweupe.
Tena hadharani.
Afande, ile ni bangi. Ndio hawataki kufanya kazi. Wanavuta bangi mchana kweupe.
Tulikamata.
Makao nimekabwa. Wamenikaba watoto wako kule.
Kwanza huna tada, unashota kusalimia? Eh? Hapo watoto wako wamekaba wapi?
Wamenikaba nao kule. Mimi nikusalimia nini wamenikaba nao?
Watoto wangu sio wezi wala sio vibaka. Umenisikia? Eh? Wamekuibia nini?
Simu na pochi ilikopa na hela. Wameniibia.
Eh? Sasa hivyo vitu vya kupiga kelele hivyo. Eh? Mbona vitu vidogo tu hivyo? Sikiliza binti. Kwanza ulivyokuwa mrembo, eh? Mweusi mzuri, una rangi nzuri shoga yangu. Eh? Yaani nakuomba uje ufanye kazi na mimi kwenye kiubanda pale. Yaani vitu utavipata kwa haraka. Tena wiki moja tu. Eh? Unavipata vyote, pochi, simu, kila kitu.
Warudishie vitu vyangu, nimekuambia nataka vitu vyangu.
Nisikilize, utavipata, njoo ufanye kazi na mimi. Yaani nimekupenda jinsi ulivyo, shepu yako, mzuri.
Sitaki maneno mengi, nataka vitu vyangu. Nataka vitu vyangu. Nadhani umeshanielewa, nataka vitu vyangu.